Moinga. Hebu nishukuru sana wazee wa kanisa, hasa kiongozi wa makambi ambaye alinikaribisha Mama Ndani, na nikuja kutembea tu, nasema leo acha niende kanisa la Ambassadors. Nilikuwa hapa wakati mlikuwa mnatengwa, na nilikuwa nauliza Njoroge, imechukua miaka mingapi tangu mtengwe? Imechukua miaka mingapi? Si miezi, inakaa miaka. Na nashukuru Mungu kwa maana nilikuja, hata lesson sikuongezea, na hata leo usifikiri sikusoma, niko na lesson na nilikuwa nimesoma. Na unajua mzazi mzuri ni yule anaangalia watoto vizuri, kama ni kuwapea chakula anawapea na anawaangalia na anaona huyu anakula mingi kuliko wengine. So hata wakati anawapakulia anajua yule anakula zaidi. Hiyo ni mbaya? Si mbaya. Kama wewe si mzazi ambaye umelea watoto wamekomaa vizuri, huwezi jua hiyo nakwambia. So ningetaka kuomba wazazi wale ambao wako na watoto, nawapea hadithi mbili, hadithi life. Nilikuwa nataka wanikubali ile mambo nitafanya, wanikubalie, kwa maana mmenikaribisha, hata mambo yangu mtakataa. Hebu nione wazazi wale wako na watoto wanatembea tembea na miguu, si wale wameshikiliwa. Hiyo tu jamani. Ninataka kwanza nione mwalimu wa watoto ni nani? Nani mwalimu wa watoto? Lakini nimeona mmoja ambaye ametangulia. Karibu sana mama. Nimeona karibu karibu huku mbele. Nataka kuwaletea hadithi. Hata kama tumepata hadithi, ningetaka tupate hadithi nyingine. Yesu alikuwa anatumia ile mfano hai. Nafikiri wewe hauna mtoto mdogo.
Niko nayo
Saizi gani?
7 years.
Ah, good. Niliona alikuwa karibu hapo kuja karibu na wewe. Haya, kuja. Asante. Nataka uniitie rafiki zako wawili. Rafiki zako wawili. Nataka tu wawili. Mimi najua amechanganyikiwa. Nataka uniitie wawili. Watoto wawili rafiki zako. Natawaendea hapo. Na wale watabaki wasikasirike, si ndio? Kuja. Haya, hao wengine wamebaki msikasirike, si ndio? Hata nyinyi ni marafiki ya hawa. Sasa siku moja mama huyu ambaye ni mwalimu alienda sokoni na mtoto wake niliona akija pale akamuongelesha. Na mama hakuwa anataka hiyo maneno, lakini mwishowe mama alipoenda sokoni alimwambia uachwe hapa, na utakapoachwa hapa, nikitoka sokoni nitakuletea zawadi. Nitakuletea nini? Nitakuletea zawadi. Na alipotoka huko sokoni, hebu nione kama zawadi imeenda. Alipata ndizi. Ndizi ngapi? Mbili. Sijui kama utaenda waoshe mikono. Ndizi ni ngapi? Sasa huyu mtoto wake naye akawa na marafiki wangapi? Na huyu mama si ni mwalimu, si ni kiongozi, si ni Mkristo, atafanya nini? So kitu angefanya Atapea hao watoto wawili. Sasa nataka kupata, kwa sababu kuna baridi. Na ukikula hiyo ndizi utasikia baridi. Sasa mama atapea huyu na huyu, wapee mama. Pea hawa. Pea huyu na huyu. Ndizi moja moja. Hapana, si wako, unapea hawa. Haya, pea huyo na huyu. Haya. Hawa waambie sasa wagawie nani? Agawie wake. Huyu atakula ndizi gani? Atakula ndizi? Kwa sababu huyu atavunja nusu na huyu mwingine avunje. Huyu atakula ndizi mzima, si ndio? Sasa nataka watoto wengine wakuje wale wako na ndugu. Kwa maana si wamekasirika. Si mkuje wote sasa watoto wale wako kanyanga kanyanga. Sasa ningetaka kujua yule ambaye kwa shule ni kiongozi, muangalie upande ule. Nataka yule ambaye ni kiongozi kwa shule. Class prefect hapa. Mnaye? Mnaye? Hakuna? Ah, good. Unaitwa nani? Lenda Kawira. Sasa Lenda Kawira huyu ni kiongozi shule. Wekeni laini vizuri, weka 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 laini vizuri, watoto wa ambassadors. Sasa huyu sasa, unajua kiongozi si kama wale wengine wa kuongoza. Ule amebaki. Kuja. Wewe utabaki hapo. Utakula huyu. Sasa huyu si ni kiongozi. Haya. Leo ni kukula. Sasa nataka uwagawie iishe. Fungua. Fungua. Uwagawie mpaka si? Patia enda kufungulie. Uwagawie mpaka si? Unajua kiongozi anafanya hivyo. Haya. Wagawie mpaka siishe kabisa, mpaka na karatasi. Sawa? Pea moja moja. Unajua kiongozi anajua mambo. Nini mkiongozi hamjui? Upe. Mkipewa mnaambia nini? Na kukula tu. Soma vizuri. Unajua watoto ni waaminifu sana. Hata huyu hapo nyuma hapo. Wale walikuwa wamebaki wameanza kuona Na upe hata wale ambao wameshikiliwa, wale wataweza kukula. Kuna mfuko mwingine hapo. Wape kabisa. Hata wale wamekuja. Wape. Wale wadogo kabisa wape mbili. Wape kabisa. Wape warudie mpaka ishe. Wale wadogo kabisa ndio watawapea mbili. Nani mdogo kabisa?
Ndio huyu.
Mpe.
Huyu mdogo hapa.
Mpe huyo, mpe mbili. Haya. Hata unaweza kuja wape kidogo kidogo, hata huyu amekuja mpatie, kuna wengine nje. Wape. Au kipewa si unakula? Ah, yule wale unapenda wape kidogo kidogo.
Ndio huyu, ndio huyu.
Hata huyo mwingine mpe.
Ndio huyu mwingine amekuja.
Ah, kuna wengine. Nilikuwa nafikiria hapa ambassadors mko na watoto wachache. Wape mpaka siishe kabisa. Urudishie hela na karatasi. Warudishie kabisa mpaka wape zote. Huyu kiongozi wetu ameanza kuogopa. Wape kabisa siishe.
Itapata.
Kuna kale kameshikiliwa, anakula. Haya, mpe ile, mpe hata yule. Kuna mwingine pale nyuma yule. Mpaka karatasi urudishie hela. Haya, ameshikilia. Peane yote kabisa. Nataka upeane karatasi empty. Ikiisha peana karatasi, patia hela na karatasi. Ah, ni hivyo. Sasa rudini sasa nyinyi. Tubaki na huyu. Wewe ni kiongozi. Wale wengine warudi, huyu tubaki naye.
Hata wewe unaweza rudi. Sasa tunabaki na nani? Aliniambia anaitwa nani? Kawira. Kawira si amefanya kazi. Wale ambao si wa Meru, Kawira ni mtu wa kufanya kazi. Sasa yako naye ndio hii. Na usipee mtu mwingine. Hiyo ni yako. Nikasemaje? Na ukule peke yako, si ndio? Hiyo ni hadithi ya asubuhi ya leo ya kwamba tumeona Kawira alikuwa amewagawia wengine, alikuwa anafikiria zimeisha. Hivyo ndivyo Mungu wetu anatupangia. Mungu anatupea kingi, tukigawa zote naye anatupatia kingi. Si Mungu wetu ni mwaminifu?